أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Mwenyekiti wa taasisi ya Bilal, mashekhe wetu, sada ulama, wageni, wasimamizi wa taasisi hii katika matawi yake mbalimbali, walimu, wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya nilizozisoma ni aya zipo katika Suratu Fussilat. Suratu Fussilat aya ya 20 mpaka aya ya 22. Takriban ni aya tatu hizi ambazo natarajia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati mfupi huu tutakaokuwa pamoja tutapata masomo machache kupitia aya hizi, na tukijaribu kuzipeleka katika munasaba uliotukusanya hapa, ambao ni munasaba wa al-Imam Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Karbala ni chuo, ni madrasa ya mafunzo. Mafunzo yake yaanza kutoka na mtoto mchanga wa miezi, ambao leo sijui tunahitaji katika mashule, sijui kama iko daraja hiyo ya kusomeshwa mtoto wa miezi miwili ama miezi mitatu ama miezi sita. Yaendelea mpaka mtoto wa miaka 6, wa miaka 14, wa miaka 20, na yapanda mpaka kwa mzee wa miaka 80. Lau mutajaribu kufanya research, na pengine ningeomba walimu wawasaidie katika kitu kama hiki, kutengenezwe orodha Ya wale walioshiriki katika vita vya Karbala wakiwa wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam, sawa wawe ni watu wa nyumbani kwake Ahlul Bait, ama ni katika ashabi zake. Itengenezwe orodha fupi bila ya maelezo marefu, na ianze na yule wa umri wa chini kabisa, basi tunamuita ni atiflu arradhia, kisha ipande mpaka ifike kwa Habib ibn Mudhahir, ambaye baadhi ya riwayat kama sikusahau zinasema alikuwa na miaka 80 na kitu wakati ule aliposhiriki katika maarakatu Karbala. Na katikati hapo sasa utateremka kuanzia mtoto yule wa miezi, utapata mtoto wa miaka 6, wa miaka 9, wa miaka 10, 14, 20, upite kwa Qasim, kwa nani, Aliyul Akbar, uje mpaka kwa Abul Fadl al-Abbas, upande mpaka juu. Muiweke ile orodha, alafu mbele ya kila orodha muandike umri, hata kama ni takriban, pengine si wote tunaweza kupata umri wao. Mathalan ukiandika Habib ibn Mudahir, kuwe na column pale imewekwa miaka mfano 83 ama 82. Aliyul Akbar miaka kadhaa, Qasim ibn al-Hasan miaka 14 mathalan, ili muiweke hii orodha, na pengine ikiweza kuchorwa kwenye karatasi mzuri kubwa ibandikwe, itoe picha madrasa ya Karbala, watu waliohudhuria walikuwa ni watu wa umri gani. Na pia kuwe na masala ya jenda, majina yatajieleza, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, walikuweko wanawake pale. Iwe saa zote itatuonesha sisi vipi Karbala yafupisha umri utakao kuufikiria katika maisha yetu. Hiyo itatupa sisi message gani? Kila mmoja akisimama mbele ya ile ya karatasi atajiuliza, umri wangu niko na umri gani? Ataona mwenzake kama yeye ako na umri kama wako pale kwenye ile karatasi. Kwa hivyo kitu cha kwanza utajivunia kwamba mimi niliakilishwa pale. Kwa hivyo si mambo ya wazee haya, si mambo ya kina baba haya, si mambo ya kina fulani haya, ya mashekhe haya. Haya ni mambo kila mmoja katika sisi ya muhusu. Haijalishi uko katika umri gani, kiwango gani, mwanamume, mwanamke, haijalishi. Hili ni changamoto nimependa kuwaachia muifanyie kazi, na ningependa watoto wenyewe waishughulikie. Kwa hivyo Karbala ni madrasa, ni chuo. Na chuo ama madrasa ama shule kunakuwa na masomo mingi, sawa iwe ni chuo cha kidini kama hauza au ni shule pande wa sekula, inakuwa na masomo mengi, na kila somo linakuwa na topics zake. Na vile vile tukiingia katika chuo cha Karbala, ndani kuna masomo mengi, na kuna katika kila somo kuna topics mbalimbali. Somo ninalotaka tulisome pamoja leo ni somo linaloitwa athabatu ala almabda. Athabatu ala almabda. Na maanisha nini nikisema athabatu ala almabda? Kitaka kufasiri Kiswahili kwa lugha fupi leo tunatumia ni kuwa na msimamo. Lugha fupi ni kuwa na nini? Na msimamo. Ni nini maana ya kuwa na msimamo? Yaani ni kujikita katika kitu unachokiamini, ni kujikita katika mwenendo ulioukubali. Mathalan, wewe ni nani? Kijiuliza, mathalan mimi ni Muislamu.
Waamini nini? Naamini mambo haya. Maadili yako ni yapi? Maadili yangu ni haya, natakikana niwe mkweli, niwe mwaminifu, niwe mwadilifu. Vitu kama hivi kuzikubali inaweza kuwa si kazi ngumu, lakini kudumu na kuendelea na kukita katika yale uliyoyakubali ndio kazi ngumu. Na inakuwa ugumu vipi? Wakati unapokabiliwa na changamoto. Wakati wa raha kila mtu atasema mimi Muislamu. Wakati wa raha kila mtu atasema mimi ni mkweli. Wakati wa kawaida kila mtu atasema mimi ni mwadilifu. Lakini ukweli wa kihakika, uadilifu wa kihakika, Uislamu wa kihakika ni pale unapowekwa kwenye changamoto ambazo za kutingisa na zinaweza kukusababisha wewe kulipa thamani kubwa kwa ajili ya kuwa na msimamo. Hapa ndipo hatari. Mfano leo sisi tukiwa nje ya utawala, tukizungumza katika serikali mfano, utakuta raia wote wa kawaida wanalaumu serikali, wanalaumu viongozi, wanasema sijui pale kumfanywa tatizo gani. Lakini siku utakayo kuchukuliwa wewe ukawekwa katika nafasi ile na ikawa mbele yako zipo zile fursa za kukufanya wewe ufanye nini, upinde katika msimamo wako, hapo ndipo unajulikana wewe ni mkweli ama si mkweli. Mathalan, wewe unaweza kusema mimi siwezi kuiba, mimi siwezi kuchukua kitu cha mtu nikaondosha uaminifu wangu. Lakini jiulize, mathalan, lau uko kwenye nafasi ya shida, umekaa pengine siku tatu siku nne hujapata kitu kuingiza mdomoni, njaa ya kuuma, kiu ya kuuma, na huna njia nyingine yoyote ya kujisaidia, kama wanavyosema milango yote imefungika mbele yako. Kisha ukapita mahali mtaani, kuna hoteli, mwenye hoteli ameweka chakula pale kwa meza na mwenyewe ameondoka, hakuna mtu anayekuona, na ukajiaminia kwamba mimi hapa niko na nafasi ya kutosha kuchukua nitakacho, kula nitakacho, hakuna atakayekuniona, hakuna kibaya chochote kitakachonifikia, na niende zangu. Na tumbo laitisha, siku tatu hujapata chakula. Sasa pale unasimama kwenye mapambano ya tumbo lako na maadili yako unayoyaamini. Sasa pale ndio Uislamu unakuja, pale ndio kitu kinachoitwa ukweli unakuja pale, pale ndio kunakuja kitu kinachoitwa uaminifu. Pale ukiweza kuendelea na uaminifu wako na ukweli wako, pale ndio tunapokuambia sasa wewe una msimamo. Lakini umeshiba nyumbani, ushajaza tumbo, hakuna nafasi hata ya kuingia kitu kidogo, alafu umepita dukani, umeona chakula pale, ukasema ana Muslim, mimi Muislamu siwezi kuchukua kitu cha mtu. Pale sipo mahala tunapojua Uislamu wako, kwa sababu huna mahitaji hayo. Sasa na mifano ni mingi, unaweza wakati unapokabiliwa na changamoto ukaendelea kubaki katika misimamo yako, hapo ndio tunakwambia wewe una kitu kinachoitwa athabatu alal mabda, na ndio inayozungumzwa sifa hiyo katika hizi aya nilizowasomea. Sasa napenda tuzipitie hizi aya kidogo, alafu turudi safarini twende Karbala.
Imeanzaje aya? Mwenyezi Mungu asema innal ladhina, hakika wale ambao kwamba qalu, wanasema, si kusema kwa ulimi peke yake. Qalu rabbuna Allah, wanaosema Mola wetu mlezi ni nani? Ni Allah. Lakini yale wanayoyasema wakaja wakayathibitisha katika misimamo yao. Ndio Mungu akatuambia thummas taqamu. Hiyo istiqama ndio hiyo mimi nimeiita athabatu ala almabda. Kuwa na istiqama yani ni kuwa na msimamo katika kukita kwa yale unayoyaamini. Na si kazi rahisi ndugu zangu, si kazi rahisi hivyo. Kuzungumza ni rahisi, kujieleza ni rahisi, mimi ni kadhaa, lakini kutekeleza wakati wa changamoto ni ngumu. Lakini tizama, tizama matokeo yake, matokeo makubwa sana. Mwenyezi Mungu sasa asema watu watakaokuwa na sifa ya msimamo ya athabatu ala almabda, kuna haya mambo yanayofuatia sasa mpaka mwisho wa aya, ni matokeo mema katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya wapi? Asema tatanazzalu alaihimul malaika. Tatanazzalu katika ilmu ya Kiarabu hii inaitwa fi'lu mudhari, kama ile iliyoko kwenye suratu Al-Qadr, sema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka lailatul qadri khairun. Kisha maulama wasema hiyo tanazzalu asli yake ni tatanazzalu. Sijui tumeelewana vizuri? Kisha te moja ikafanya nini? Ikaondoshwa. Tatanazzalu yani wateremka kwa kuendelea, si jambo la kuwa mara moja. Sijui mmenielewa? Fi'lu mudhari yadullu ala dawami wal istimrar, wasema ni kitu chaendelea mara kwa mara. Kwa hivyo wewe ukiwa na msimamo, Mwenyezi Mungu mara kwa mara anakutumia malaika wanateremka kuja kukuambia mambo haya yanayofuata. Tatanazzalu alaihimul malaika, wanakuambia nini? Alla takhafu, pili wala tahzan. Ni nini tofauti ya khaufi na huzni? Mupo na mimi vizuri watoto? Nataka nizungumze, nazungumza na nyinyi zaidi kuliko wazee wakubwa. Hapa kumetumika neno khauf, alla takhafu, kisha kumetumika neno nini? Huzn. Sasa hofu ni ipi na huzni ni ipi? Niwaulize suala na munijibu. Wakati unapohuzunika, unahuzunikia kilichopita ama kitakachokuja? Ha? Kilichopita. Unapoogopa, waogopa kilichofanyika ama kitakachofanyika? Kwa hivyo hofu inaangalia future, sio? Na huzuni inaangalia nini? Mumenielewa vizuri sana. Kwa hivyo Mungu anatuambia alla takhafu, usiogope unapokwenda, wala tahzanu, wala usihuzunike unapotoka. Haya, ni kipi tunachokihuzunikia sasa na ni kipi tunachokiogopa? Mara nyingi mtu akiaga dunia katika hali ya mauti, Mwenyezi Mungu atatusahilishia sakaratul maut. Mtu pale anapoaga dunia ana matatizo matatu ya kimsingi. Tatizo la kwanza ni yale mauti yenyewe, si jambo rahisi.
Ni mu'lim, ndio ile tunaita sakaratul maut. Tatizo la pili, hajui anapokwenda. Mbali na yale mauti yanavyomwadhibu ile roho kutolewa, katika fikra zake anaanza kujiuliza, mimi naenda wapi? Mimi ni mtu wa peponi ama ni mtu wa wapi? Wa motoni? Je, kabri yangu itakuwa ni raudhatun min riyadil janna au ni hufratun min hufarin nar? Kaburi yangu itakuwa ni bustani la peponi ama ni shimo la wapi? Kwa hivyo haya ni mambo ya future ama ni mambo ya shapita? Kwa hivyo yeye ana khauf. Kwa hivyo sakaratul maut engeza na khaufun minal mustakbal, tatu. Na pengine huko ameacha watoto, kama ni mwanamume ameacha mke, kama ni mwanamke ameacha mume, kama ni mzazi ana watoto, kama ni mtoto ana wazazi. Yani huku una watu unaowapenda wewe na unaowajali katika maisha yako, na bila ya shaka kuondoka wewe itakuwa ni pengo katika maisha yao. Pengine umeacha watoto wadogo, wewe uko katika sakaratul maut, wajiuliza watoto wangu watatizamwa na nani? Ni nani atashughulikia chakula chao? Ni nani atashughulikia nguo zao? Ni nani atashughulikia karo zao, masomo yao? Ni nani, ni nani? Sasa wewe watizama nyuma. Sasa moja katika matunda ya kuwa na msimamo, kuwa na istiqama, Mwenyezi Mungu hukuletea malaika pale wakati wa aga dunia. Watu wengine hawawaoni, wewe wawaona. Wanakuja malaika wazungumza na wewe. Wazungumza na wewe nini? Kwanza wanakwambia tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhaf, usiogope unapokwenda, wewe ni wa peponi, wewe kaburi yako itakuwa bustani la wapi? La peponi. Kwa hivyo wamekuhafifishia shida ya kwanza, khauf. Ndipo pale utawakuta wale mashahidi walipokuwa waaga dunia katika Karbala. Sikilizeni yale mazungumzo waliokuwa wakiyazungumza. Mmoja ni yule mtoto wake al-Imamu al-Hussein Ali al-Akbar, wakati ashapigwa upanga na Bwana Mtume amemweka katika al-Imamu al-Hussein amemweka katika miguu yake, kiu ilikuwa imemshika sana. Alimwambiaje? Alimwambia, ya abata hadha jaddi Rasulullah, huyo hapa babu yangu namuona anazungumza na mimi, ananiambia kiu yako ushaekewa maji ya kutoka wapi? Kauthar, inna a'tainakal. Sasa na malaika waja wakwambia alla takhafu, siogope. Utamwona mtu yuwafariki anatabasamu, lakini bado anamwambia okay, mimi nishajua nafasi yangu, naenda peponi. Hawa watoto wangu huku duniani, hawa wazee huku duniani, si lazima watoto kuwazaa. Pengine wewe ulikuwa ni mkubwa katika jamii, nyuma yako una watoto mayatima unalea, una maskini waangalia, wale wote ni sehemu katika wewe. Unajiuliza, wale nitamwachia nani? Malaika wanakwambia wala tahzanu, huku wachana nako wewe, tuachie sisi. Mungu ametutuma tutukue jukumu hilo sisi. Wala tahzanu. Vipi wala tahzanu? Anamwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Sijui mmeiona aya sasa, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wanawaambia alla takhafu unapoenda, wala tahzanu unapotoka. Mnapoenda najua Mungu ndiye anayetoa pepo nini, lakini huku watatizama na nani? Amwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunia, sisi Mungu katutuma tuwashughulikie watu wako. Ndipo pale Unapoona mtu kafariki lakini watoto wake hawakupata shida, kajitokeza yule kumsaidia, kajitokeza yule kumwangalia, na hususa kama wewe katika maisha yako ulikuwa wajali kuhudumikia watoto wa wenzako. Wema unaregesha wema. Sijui mumehifadhi khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi istiqbali shahri Ramadhan, ama mumewahi kuisikia? Katika juma la mwisho la mwezi wa Shaaban, Ijumaa la mwisho, Waislamu wanajitayarisha kupokea mwezi wa Ramadhan. Kuna khutba Mtume aliitoa ndefu katika mimbar. Naanza, innahu qad aqbala ilaykum shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayyamuhu afdalu al-ayyam wa layalihi afdalu al-layali wa sa'atuhu afdalu saat shahrun du'itum fihi ila dhiya. Khutba ndefu, napenda muihifadhi, tafuteni muihifadhi, nzuri sana. Lakini katika khutba hii kuna kipande kimoja ndio nataka niwafasirie. Asema katika mambo muhimu munatakikana muyafanye katika mwezi wa Ramadhani, watahannanu ala aitamin nas yutahannanu ala aitamikum. Narudia, watahannanu ala aitamin nas, wahurumieni mayatima wa wenzenu. Fanyeni nini? Wahurumieni mayatima wa wenzenu. Matokeo yake yutahannanu ala aitamikum, siku wewe ukiondoka hapa duniani Mungu atatuma watu kuwatizama mayatima wako. Yani impact yake inaanza wapi? Hapa duniani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya, isitoshe wa fil akhirah, na akhira pia tutawashughulikia. Aendelea Mwenyezi Mungu asema walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kule mutapewa, sisi tunasema buffet, sio siku hizi huko kuna ile unaingia hoteli wewe unalipa, unaagizia nataka tu pilau au nataka tu biriani au sambusa. La, Mwenyezi Mungu asema starehe za peponi utapewa free. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, sio kile kiliopo tu. Umeingia hoteli kuna menu, pengine wewe siku ile unataka ugali, ukimwambia mwenye hoteli akwambia sisi hoteli hii hatuuzi ugali. La, peponi Mwenyezi Mungu asema kile kiliopo mutapatiwa, na ambacho hakipo unachokifikiria wewe kitatengenezwa kwa ajili yako. Walakum fiha ma tad'un, mutapata kile munachotaka nyinyi. Kwa nini yote haya? Alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Na Karbala walikuwa hivi, watu 70 wameteswa sana, wamewekwa na kiu, njaa, wanazidiwa kila upande. Isitoshe mwenyewe Imam anawaambia nimewasamehe, kwa sababu hakuna balance katika hizi vita, hamuna madhambi, mimi nimewapa ruhusa, nendeni zenu. Ilipofika usiku wa Lailatul Ashir aliwaambia innal qauma yuridunani, hawa watu wanataka mimi, kwa hivyo sioni sababu muuliwe nyute nyinyi kwa ajili yangu, mimi nimewasamehe. Hunu usiku umeingia giza, fatakhidhuhu jamala, ufanyeni ndio ngamia. Yani kila mtu ashike mkono mwenzake, giza hili apenyeze kwenye msitu akimbie, na hamuna masulia kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimewapa, hamtokwenda kuulizwa. Hudhurisha, kesho ni kufa, hakuna hisabu nyingine. Na imamu amekwambia nimekupa ruhusa, waweza kwenda zako. Jiweke wewe katika nafasi hiyo, ungechukua uamuzi gani?
Sasa hapo ndipo inapokuja alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hiyo ndio istiqama. Wakamwambia wallahi la, la wallahi, hatuwezi kabisa. Anahya, sisi tuishi wewe ufe? Ina maana gani maisha baada al-Hussein? Maisha yatasaidia nini tuishi bila ya Imam Hussein? La ya Aba Abdillah, watunyima nafasi ya pepo wewe. Kwa sababu gani wamwambia? Kwa sababu wameelewa tatanazzalu alaihimul malaika, wanataka hii. Wewe watuondosha kwenye nafasi hii, watunyima nafasi hii. Ndio wale wengine wakasema, licha kuuliwa kesho mara moja, mimi niko tayari nichukuliwe, nikatwe kiungo kimoja kimoja, nianzwe na kidole cha pili, mkono, nini, yani waniue sabran tadrijan, wanichome mpaka nifariki, kisha Mungu aniregeshee tena ruhu, wanifanye tena hivyo hivyo, wanikate kidole kimoja kimoja, kiungo kimoja kimoja, kisha wanichome, waniue, kisha Mungu aniregeshee tena ruhu, na nifanyiwe hivyo alfa mara, mara 1000. Wallahi ya Aba Abdillah, siwezi kukuata wewe katika ardhi hii. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na si mmoja, si wawili, si watatu, kila anayekuja anaizungumza lugha hii. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameingia moja kwa moja katika ile thumma staqamu. Ndipo pale Imam Hussein akasema, wallahi inni lam ara ashaban mithla ashabi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijaona marafiki mimi bora na ashabi bora kama ashabi zangu. Hapa ndipo sisi tunataka tujifundishe msimamo, na usiende kwenye mambo makubwa. Mwanafunzi, mimi nataka kuzungumza na wewe leo. Usianze huku juu Karbala kwenda Kufa. Ile ni natija ya mwisho itafikia, lakini mtu kuwa na nidhamu, discipline, mtu kuwa na msimamo, mtu kuwa mkweli, mtu kuwa mwaminifu, yaanza kwenye mambo madogo madogo ya maisha yako. Ukifeli huku chini, huwezi kufaulu kule juu. Kama education. Hii education ni process, sio? Huwezi kusema mimi wacha primary wata tu nitateza, haina natija. Kwani nikimaliza primary kuna nini? Secondary wata, ngoja nifike kwenye degree kule ndio mimi sasa nikipata natoka napata kazi. Kweli ukifika kwenye degree utaweza kushika kitu kama huku primary na secondary hukupata kitu? Ha? Unaweza tu leo ungoje mpaka umfika miaka 20 ndio waingia chuo wataka kutoa degree, lakini huku kwenye misingi hukushughulika, inakusaidia? Kwa hivyo ni process. Ndio wasema successful ni nini? Ni process. Unaanza kutoka pale ukiwa darasa la kwanza, ile 1 + 1 wewe unaiona haina maana, ile ndo inajenga wewe kuwa daktari, ile ndo inajenga wewe kuwa engineer, ile ndo inajenga wewe kuwa pilot, ile ndo inajenga, endelea mpaka mwisho pale mwanzo. Na kama ni madrasa, pale penye alfu b ndipo panapoanza safari. Alfu b, wewe waweza kuiona alfu b si kitu chochote, pale ndipo inapoanza safari. Process, discipline, nidhamu inaanza kwanza baina yako wewe na nafsi yako, kabla hujaileta shule, kabla hujaileta barabarani na wenzako. Discipline yako katika maisha yako na nguo zako na kitanda chako unaolala na vitu vyako unavyomiliki, uko na discipline kiasi gani? Kabla hujaja katika vitu vya shule, kabla hujaja katika mali ya jamii. Leo unapomwona mtu anatembea barabarani na amebeba tishu au anakula ndizi, akachukua ganda akatupa barabarani, Yule hakuanza kukosa discipline pale barabarani, ameanza kukosa discipline mpaka kwenye rumu yake anayolala. Yale tunayoyaona barabarani ya reflect vile alivyo. Waarabu wana usemi husema, kullu ina'in bima fihi yandah. Napenda muandike mfano, kullu ina'in bima fihi yandah, kila chombo kinavuja kilichomo. Kila chombo kinavuja kiliomo ndani. Chukua jagi la maji toboa, kutatoka nini? Chukua jagi la maziwa toboa, kutatoka nini? Chukua jagi la asali toboa, itatoka nini? Je, ikiwa ndani mwa jagi kuna maji ukitoboa kutatoka maziwa? Sijui mumeuelewa huu mfano, filosofi yake. Yaani kile ulichonacho wewe ndani ndicho kinaonekana wapi? Kwa hivyo ikiwa wewe ndani ya nafsi yako una discipline, una nidhamu, una mipango, una uaminifu, ukija mahala pengine popote tukigonga inatoka nini? Inatoka kile ulichonacho. Seriousness, aljiddia katika maisha ni katika istiqama. Kila kitu unakichukulia ni sawa sawa, si masala ya kujifanyisha. Wakati wa masomo unasoma kisawasawa, wakati wa mambo mengine wa ibada unafanya ibada kisawasawa, wakati wa marafiki unajenga urafiki wako nini kisawasawa. Kila kitu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Sijui mmesoma hii hadithi. Mungu anapenda mmoja wenu anachofanya chochote, amalan, hakusema kitu fulani, kifanye kisawasawa, yani kifanye kikamilifu. Wewe una sauti mzuri, wataka kutoa kasida, itumie sawa sawa kikamilifu. Wewe una kipaji cha uchoraji, kitumie kipaji hiko kisawa sawa. Kila kitu kuwa mutqin. Hizo zote ni katika thababu. Na vile unavyoanza utakuja una misimamo darasani, una misimamo nyumbani kwenu kwa familia, una misimamo ukifika shule ya upili, unakuja kesho tutakuja kukuona katika jamii umekuwa mkubwa sehemu fulani, una cheo sehemu fulani, tutakuja kukuona ni mtu una msimamo. Sababu hizi zitu ni process, haziletwi tu hivi, na malezi na walimu wenu na wazazi wenu na watu wote waliowazunguka hapa, kazi yao ni kuwaongoza nyinyi namna ya kutembea katika hii process. Na ndio leo philosophy ya education yasema nyinyi hamusomeshwi, nyinyi munasaidiwa kufanya nini? Kusoma. Kusoma unajisomesha wewe mwenyewe. Mwalimu anakusaidia wewe kwa sababu bado una experience yako ni kidogo, tajruba yako ni ndogo. Mwalimu anakuongoza. Nimalize lecture yangu juzi tarehe 29, hata nimeandika katika social media, nimeandika article fupi tu ya kumbukumbu. Nilikuwa na ndugu yangu mkubwa wangu ambaye baada ya baba yangu mlezi wangu, mtu wa pili kwangu mimi ambaye najivunia hapa kichache nilichoweza kufikia ni mchango wake. Yeye alikuwa ni mkubwa wangu kwa miaka 12, Said Hussein Sharif Alawi. Amenisomesha, lakini kazi hii ya mimbari hii, kusomeshwa nimesomeshwa na wengi, lakini aliyekaa kwa muda mrefu akanifunza jinsi ya kuzungumza kwenye mimbar ni yeye. Na alikuwa khatib mahir jidda. Alikufa akiwa mdogo, ana miaka 40. Alikufa mwaka wa 2000.
Nina miaka 15 16. Nataka kuwapa hiki kiswa wanafunzi walioko nyuma kule wa hauza wanisikilize vizuri na nyinyi. Siku moja nilipata pesa. Sikumbuki nilizipata vipi, lakini ilikuwa ni kama hadia. Wakati ule katika 87 86 kama shilingi 2000 ya Kenya hivi. Akaja akaichukua kwenye mkono wangu. Na mimi nilikuwa nampenda na muogopa na mheshimu. Akanambia nifuate. Tukatoka mimi na yeye tukafuatana, akanipeleka mpaka kwenye kiwanda Sanara, Sarmala, anaunda vitanda nini. Mimi namwangalia tu. Akatoa oda kutengenezwa shelf. Shelf ndogo ilikuwa inaingia kama vitabu 20 25 kulingana na zile pesa zangu. Kisha akaniambia lipa. Nikalipa mimi ile shelf. Sikumbuki nilipa shilingi 1000 na ngapi. Baki yangu nikapatiwa. Yule fundi akanambia baada ya siku tatu nende nikaifuate, kwa sababu ilikuwa kitu rahisi, kitu kidogo tu. Akaja yeye akanichukua tukaenda kuifuata. Alipokuja amebeba kitabu kimoja kwenye mkono wake. Na kikumbuka kama leo, kilikuwa ni kitabu cha Al-Imamu Suyuti. Niko nacho mpaka leo, chaitwa Al-Hawi lilFatawa. Tukafika mpaka nyumbani nikakiweka. Naishi nyumbani kwa mama, bado ni mwanafunzi. Kwenye kitanda changu nikaweka hapo. Akaniambia hii kitabu nimekupa zawadi, anza kuweka hapo, kuanzia leo ukipata pesa utaniletea. Mimi huwa nikienda Mombasa naenda kufanya shopping mara nyingine ya vitabu, na kila nikienda nitakununulia. Baada ya miaka miwili mitatu mimi nikaijaza ile shelf. Sijui, mimi naona raha. Sijajua mambo ya kusoma hivyo. Mimi naona raha nikiingia naona library yangu. Yaani mapambo kama showcase. Library yangu. Kumbe yeye ilikuwa yuameza katika nafsi yangu kitu kinachoitwa reading culture, sio utamaduni wa kusoma. Leo na hakika baada ya kufika miaka 17 18 mimi niko na shelf tatu. Nilipoenda masomoni Libnani, pesa zangu zote nilizopata kule nilirudi na boksi 13, box moja kama hii. Ghariba ajib, mimi kabla ya kufikiria nguo alitia fikra hii. Ni ukisha kunionyesha vitabu ushanimaliza. Na kama siweki balance naweza kukosa paka pesa za chakula. Leo alhamdulillah nina maktaba kubwa sana nyumbani, na kila nikikaa nikiitizama maktaba ile namkumbuka nani? Sayyid Hussein. Na nimeitengeneza kwa takriban miaka 30 maktaba ile. Ninachotaka kuambia, sitaki kujieleza mimi. Ninachotaka kuambia ni process. Lakini ni lazima upate mtu ambaye atakufanya nini? Atakuongoza. Lau si kile kitabu kimoja siku ile na ile shelf na kuendelea, singekuwa pale mimi nilipo. Mwenyezi Mungu amrahamu upo aliopo, na awarahamu mashekhe zetu na maulamai wetu na wazazi wetu wote waliotangulia katika darul akhira. Ndugu zangu, wasia wangu, darsa yangu ya Karbala leo naotaka kuwapatia hususan nyinyi vijana, jifundisheni alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwa hivyo darsa ya kimsingi tumetoka nayo leo ni nini? Istiqama. Tunakuwa na msimamo, tunakita katika yale tunayoyaamini, katika yale tunayoyafanya, masomo yetu, tabia zetu, nidhamu zetu, ndio tutaweza sisi kuitwa ni atba'ul Imam Hussein. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.